Hii ni Buhigwe ya Samia.
Baada ya kupata mkopo, akina mama wamepata mtaji wa biashara ndogo ndogo.
Afu zamani tulikuwa tunasomea kwenye madarasa ambayo haina sakafu, sasa hivi tunasomea kwenye madarasa ambayo yamewekewa marumaru.
Haijawahi kutokea katika wakati wowote kwa halmashauri kupokea fedha nyingi kiasi hiki.
Hii ni Buhigwe ya Samia.
Mama Samia. Asante sana Mama Samia.
Sisi akina mama wa kikundi cha Upendo kijiji cha Kasumo tunamshukuru sana mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa sababu akina mama wametuwezesha kupata mkopo huo, na baada ya kupata mkopo huo tumepata mafanikio sana. Akina mama tumejikwamua kiuchumi. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi nilikuwa dereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda, ambapo tulikuwa ninaishi pale kijiweni, na mwenzangu katibu wangu tena alikuwa ni dereva wa pikipiki, lakini kuna wengine walikuwa ni wafanyabiashara ambao walikuwa wanazunguka mitaani kwa ajili ya kukusanya mawese ili kuwakusanyia wale wateja wanaokuja kulangua. Ndipo tuliamua kutengeneza kitu cha pamoja ili na sisi tuwe na kikundi kwa ajili ya kujiendeleza maisha yetu wenyewe. Kuna mikopo ambayo tulipata kutoka katika halmashauri ya wilaya Buhigwe ambazo ni zile 10% za serikali kwa ajili ya vijana. Tuweza kupata shilingi milioni 5 pesa za Kitanzania ambazo tulizitumia kwa mifumo ifuatayo. Mfumo wa kwanza, tulibalance ile pesa kwa ajili ya kutengeneza hiyo mizinga ya kisasa ambayo mpaka sasa hivi tupo kwenye hatua ya upasuaji wa mbao ambao tunategemea kupata mbao 102. Na pia baada hela nyingine iliyobaki, kulingana na maisha yetu tunayoishi hapa kijijini, ni maisha ambayo tunahitaji kufanya biashara nyingine za mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kurejesha ule mkopo wa shilingi milioni 5.
Hii ni Buhigwe ya Samia.
Asante sana Mama Samia.
Nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa uongozi wake mahiri na kazi kubwa sana ambayo anaifanya katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwaongoza Watanzania. Kwa upande wetu wa Buhigwe, amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba huduma kwa wananchi zinasogezwa jirani nao. Katika awamu hii ya sita tumepokea jumla ya shilingi bilioni 11.9 ambazo zimetumika kwa ajili ya uboreshaji wa miundo mbinu mbalimbali katika sekta mbalimbali. Kwa upande wa sekta ya afya tumeletewa fedha takriban bilioni 4.5 kwa ajili ya ujenzi wa mawodi ya watoto, wodi la wanawake pamoja na wodi la wanaume, na tumepokea milioni 500. Lakini pia tumepokea milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa wodi la upasuaji la wanawake, wanaume pamoja na jengo la kuhifadhia maiti. Na tumepokea pia milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa wodi la dharura na milioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya watumishi ambayo ni 3 in 1. Haya ambayo nimeyasema yameelekezwa katika ujenzi wa miundombinu ya hospitali ya wilaya ya Buhigwe. Kuna fedha zingine ambazo zimeletwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya vituo vya afya. Tumepokea milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Rusaba, milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Kajana na milioni 500 pia kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Mwayaya. Jumla ni bilioni 1 na milioni 500. Sasa ninasema haya, ninazungumza yote haya ni katika sekta ya afya. Kwa upande wa zahanati tumepokea milioni 50 kwa ajili ya umaliziaji wa zahanati ya Kasumo, milioni 50 pia kwa ajili ya Bweranka, Milioni 50 kwa ajili ya Nyamihanga, milioni 50 kwa ajili ya Kimara na milioni 50 kwa ajili ya Bukuba. Jumla ni milioni 300. Sasa kwa upande wa sekta ya afya ni takriban bilioni 4.5 ambazo tumekwisha kuzipokea.
Sambamba na miradi hii ya ujenzi, pia tumeweza kupokea vifaa tiba. Tumepokea kwa mfano vifaa vya radiolojia, vya mionzi. Tumepokea mashine ya x-ray, tumepokea ultrasound, lakini pia tumepokea na vitanda. Kwa shughuli za upasuaji tumeweza kupokea mashine za uangalizi wa wagonjwa wakiwa wanafanyiwa upasuaji, mashine kubwa. Kwa hii imesaidia kuifanya hospitali iweze kutoa huduma za upasuaji ambazo ni salama zaidi. Na hivi karibuni tunatarajia kupokea pia vifaa kwa ajili ya chumba cha jengo la dharura, huduma za dharura. Vifaa vitakavyotuwezesha kuweza kutoa huduma za dharura ambazo zilikuwa hazitolewi kabisa katika hospitali yetu.
Na kitendo cha kuboresha miundombinu hii katika sekta ya afya imewasaidia sana wananchi wa Buhigwe, kwa sababu awali walikuwa wanatembea mwendo mrefu sana kwa ajili ya kupata huduma za afya, lakini sasa hivi huduma za afya zimesogezwa jirani nao.
Hii ni Buhigwe ya Samia.
Asante sana Mama Samia.
Tunamshukuru sana Rais kwa kazi kubwa hii ambayo ameifanya kwa wanabuhigwe, na wananchi kwa kweli wanafurahia sana kazi ambayo naifanya na uongozi wake kwa ujumla wake. Lakini pia kwa upande wa sekta ya elimu msingi tumepokea fedha za kutosha kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya msingi inaitwa Kishia, iko kata ya Mgera. Lakini pia tumepokea milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya iliyopo katika kijiji cha Kalege na milioni 100 kwa ajili ya ukarabati wa shule kongwe ya msingi inayoitwa Myama. Shule ile ya Kishia watoto wameshaanza tayari kutumia majengo yale ambayo yameshakwisha kujengwa tayari. Kuna fedha zingine ambazo tumekwisha kuzipokea bilioni 1 na milioni 470. Hii ni kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya kidato cha 5 na 6. Shule hii inajengwa katika kata ya Myama. Lakini pia kuna shule nyingine ya sekondari ambayo inajengwa Katundu, ambapo majengo yote haya yako katika levo ya umaliziaji, na mwezi wa 3 pale Katundu tunategemea watoto wataanza shule mara moja. Katika halmashauri yetu ya Buhigwe kuna chuo cha VETA ambacho ni chuo kipya, kipo katika hatua za umaliziaji. Chuo hiki tunajisikia vizuri sana sisi wanabuhigwe kwa sababu kitawasaidia sana wananchi wetu, kwa maana ya watoto wetu, kwa ajili ya kupata ujuzi katika level mbalimbali. Tunatazamia ujuzi wa udereva utafanyika, utafundishwa pale, masuala ya ufundi wa magari, watu watafundishwa namna ya kujenga, watafundishwa kupika, watafundishwa masuala ya umeme, watafundishwa masuala ya maji. Kwa hiyo uwepo wa chuo cha VETA katika halmashauri yetu ya Buhigwe ni ukombozi mkubwa sana kwa wanabuhigwe.
Hii ni Buhigwe ya Samia.
Asante sana Mama Samia.
Lakini pia hakuishia hapo, tunajenga soko la kimkakati lililopo pale Mnanila ambalo tumepokea fedha bilioni 2.3 kwa ajili ya ujenzi wa soko kubwa la Mnanila. Soko hili pia litasaidia sana litakapokuwa limeshakamilika nchi jirani ya Burundi pamoja na wanabuhigwe na Watanzania wengine kulitumia soko lile. Na tuna soko lingine la Ujirani Mwema liko pale Myama, milioni 250 ambalo tayari limeshaanza kutumika na watu wana faidika na huduma ambayo inatolewa katika soko lile.
Hii ni Buhigwe ya Samia.
Lakini pia tumepokea fedha milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi. Ujenzi wa nyumba za watumishi milioni 800, lakini milioni 150 kwa ajili ya nyumba ya mkurugenzi pamoja na kukamilisha nyumba za watumishi ambazo zilikuwa hazijakamilika vizuri, lakini milioni 30 hizo ndizo zitakazotumika kwa ajili ya ukamilishaji wa nyumba za watumishi.
Hii Ni Buhigwe ya Samia.
Mama Samia. Asante sana.
Kwa upande wa miundombinu ya barabara, miundombinu ya barabara inaendelea kujengwa katika halmashauri yetu ya Buhigwe kwa kiwango cha lami na kiwango cha changalawe. Kuna barabara ambayo inaanza Kasulu kuelekea Manyovu kupita katikati ya Buhigwe, ambapo sasa inaunganisha Kasulu pamoja na Mnanila na kuelekea Burundi. Barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami kama ambavyo nimekwisha kusema na mkandarasi yuko site, lakini kuna barabara nyingine ambayo itajengwa ambayo itakuwa inaunganisha Kasulu na Buhigwe then Kasulu. Hii barabara itakuwa inaanzia Kalela, inaenda Muzeze, inaenda Kirungu, inaenda Janda, inaenda Bukuba, Bukuba, Buhigwe, Nyamgali mpaka Muyama. Lakini pia ujenzi wa barabara ambao umeshaanza sasa hivi ninavyoongea katika mwaka huu wa 22/23, ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami umeanza pale Muyama kuelekea Kasumo, kilomita 12.5. Na hivi ninavyoongea mkandarasi yuko site. Lakini pia kutokea pale Kasumo itaenda mpaka Mwanga, Kabanga na kuunganisha Kasulu. Kwa hiyo miundombinu hii ya barabara itakuwa imeshaiunganisha tayari Buhigwe na wananchi wake. Wito wangu kwa wanabuhigwe ni kwamba tuchangamkie fursa hizi ambazo rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ametuletea. Kitendo cha kuimarika kwa barabara hizi manake inafungua fursa za biashara.
Hii ni Buhigwe ya Samia.
Asante sana Mama Samia.
Lakini katika halmashauri yetu ya wilaya ya Buhigwe kuna mahakama ambayo imeshajengwa tayari na imeshaanza kufanya kazi kwa maana ya kutoa huduma kwa wananchi wake. Huduma imeanza tangu tarehe 1 mwezi wa 11 2022, na kuwepo kwa mahakama hii mpya katika wilaya yetu ya Buhigwe itasaidia sana kwa wananchi wetu kupata msaada wa kisheria pamoja na haki, ikiwa ni pamoja na kupunguza migogoro kwa wananchi wake, na hii itasaidia sana kuleta utulivu na amani na kuwezesha shughuli za kiuchumi kufanyika vizuri sana miongoni mwa wanabuhigwe.
Asante sana Mama Samia.
Hii ni Buhigwe ya Samia.
Asante sana Mama Samia.
Na kuna jengo pia ambalo ni la ofisi ya mkuu wa wilaya ya Buhigwe ambayo pia imejengwa. Tunamshukuru sana Rais kwa kazi kubwa hii ambayo ameifanya. Mwaka jana tu suala la umeme limeboreshwa kwa sehemu kubwa sana, kwa maana ya tulikuwa tunatumia umeme wa jenereta, lakini kwa sasa tangu mwaka jana mama ameweza kutuunganisha sisi wanabuhigwe na umeme wa gridi ya taifa. Kwa hiyo umeme ule ambao ulikuwa sio mkubwa sana wa kutosheleza kuwezesha uwekezaji kufanyika, sasa hivi umeme upo wa kutosha ambao unawezesha uwekezaji wa viwanda, uwekezaji wa kila kitu kufanyika katika halmashauri yetu ya Buhigwe. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wawekezaji wote kuja Buhigwe kwa ajili ya kuwekeza, kwa sababu miundombinu iko sawa sawa. Buhigwe kwa kweli, baada ya miaka hii mitano, Buhigwe ninaiona inang'ara, watu wake wananawiri vizuri sana, watu wake wanapata fursa mbalimbali za kiuchumi kwa maana ya kufanya biashara, kwa sababu Buhigwe inafunguka kwa kasi kubwa sana.
Kwa moyo wa dhati kabisa naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana ambayo anaifanya akiwa mwenyekiti pia wa Chama cha Mapinduzi. Kwa habari ya utekelezaji wa ilani ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Buhigwe, bila kwa kweli bila kumungunya maneno, namshukuru Rais. Kwa sasa halmashauri ya wilaya ya Buhigwe tangu tunaanza, imeanza mwaka 2013. Hapo kidogo nyuma tulikuwa na miradi michache michache, lakini mpaka leo tunazungumza mimi na wewe tuna zaidi ya miradi 39 ambayo inaendelea ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Buhigwe. Kwa kusema habari ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, naweza nikasema ni zaidi hata ya asilimia 100, zaidi ya 100 asilimia. Kwa nini nasema hivyo? Tuna miradi ambayo tumepitisha kwenye eneo la miradi ya kibajeti ambayo tumepitisha kupitia baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Buhigwe. Lakini Tunamshukuru Mungu mpaka tunapata baadhi ya miradi ambayo iko nje ya bajeti. Kwa hiyo naweza nikazungumza kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa maana 2020-2025 kwa kweli imetekelezwa zaidi ya 100%.
Tuna miradi mikubwa ya maji. Mradi mkubwa ambao sasa hivi unaendelea ni wa takribani shilingi bilioni 8.3 ambao utahudumia vijiji 8 vya tarafa ya Muyama, na mradi huu unaendelea vizuri na tunatumaini utakamilika kwa wakati. Mkandarasi anaendelea na shughuli za kulaza bomba, lakini baadaye miundombinu mbalimbali itaendelea kujengwa katika vijiji ambavyo vitafikiwa na mradi huu. Kuhusiana na shughuli za kiusalama, wilaya yetu iko vizuri, tuna mahusiano mazuri na jirani zetu, licha ya kwamba tuna changamoto kadhaa ambazo ni changamoto za kawaida katika mipaka na nchi jirani. Lakini vile vile tunajua changamoto za kiuchumi katika nchi jirani tunayopakana nazo wakati mwingine zinatupelekea na sisi kuwa na changamoto za kiusalama. Lakini hata hivyo, kamati ya usalama ya wilaya chini ya maongozi ya Mheshimiwa Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tobias Andengenye ambaye ni mkuu wetu wa mkoa, basi tuna mashirikiano mazuri na wenzetu wa Burundi na tunaendelea kufanya nao shughuli mbalimbali, na hata kunapotokea changamoto za kiusalama basi vyombo vyetu vya usalama vya kwa upande wa Tanzania lakini upande wa Burundi tuko karibu nao sana, na hili limetupa mafanikio makubwa. Ukiangalia hali ya usalama ilivyokuwa miaka michache ilivyopita na hadi sasa, tumepiga hatua kubwa na tunatembea kifua mbele kwamba tumefanya kazi ya kutosha.
Mnanila Sekondari.